Bless you so, so much. As we appreciate our pastor, as we appreciate him, as he brings for us the will of God and the word of God. Let us appreciate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani amefurahi kuamshwa asubuhi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimefurahi kwa maana mimi ni mmoja wa wale Mungu aliona aamshe asubuhi ili wakuje wamsifu na wasikie mausia yake. Nimeokoka, naitwa Rahab Waithera Ngugi, na Yesu amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo. Nimeambiwa niombee mnenaji na ningependa kufanya hivyo. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako, tunakuabudu. Hakika hakuna Mungu aliye. Amen.
Asante. Tumpigie mke wangu makofi mazuri jamani. Kisha tumpigie kiongozi wa ibada Mama Brian makofi mazuri. Tuko na viongozi wengi ambao wametuongoza siku ya leo na tunashukuru kwa sababu neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi, pia pamoja na Praise and Worship. Tuwapigie makofi mazuri. Tukae chini kwanza. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru wote ambao wameweza kuingia katika ibada ya siku ya leo. Bwana awabariki sana. Na kwa sababu sitaweza kufika hapo, nataka uhakikishe kwamba umesimama na usisalimie tu jirani mwenye ukae na yeye. Hakikisha umesalimia mtu haujai labda kutana na yeye. Kusalimia watu wawili, watatu ama watano. Simama na miguu yako, anza kusalimia. Waambie Bwana anawapenda. Zunguka, salimia zaidi ya watano. Usisalimie mtu mmoja katika jina la Yesu. Mkaribishe hata katika ibada ya siku ya leo. Bwana anakupenda. Neema ya Mungu iwe juu yako. Fadhili za Bwana ziwe juu yako. Bwana akutembelee, Bwana akutembee. Amen. God bless you. Amen. Bwana akutende wema. Bwana akupiganie. Bwana akushindanie. Bwana awe nawe. Neema ya Kristo iwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Rehema na fadhili za Bwana ziandamane nanyi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri ya Yesu jameni. Alafu kisha tukae chini katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nina wingi wa furaha kwa sababu ya yale Bwana anafanya, na hakika ninashuhudia ukuu na upendo wa Bwana. Mungu wetu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, na kila mmoja wetu ninajua ya kwamba anahisi hapa mahali panastahili. Hapa ni mahali tunakaribisha watu wote, ya kwamba usihisi ya kwamba ati wewe umedharauliwa. Hapa unapendwa sana, kwa sababu jambo la kwanza, hii ndiyo nyumba ya Baba.